Lakini katika wakati anaendelea hivyo, akafika miaka 15, yuko boarding ya wavulana watupu, akavunja ungo. Ye bahati nzuri kwake ni mwalimu alimsaidia, alimchukua. Lakini sasa changamoto anakuja kuipata, maanake inabidi ya shift kutoka kwenye hiyo shule aende shule nyingine, nyumbani anakoishi inabidi ahame aende shule nyingine. Kwa kuna jinsia ya kike ambao ni XX, kuna jinsia ya kiume ambao ni XY, kuna jinsia ya genetically kike, phenotypically mume. Kwa hiyo tunasema kuna XX male, kuna XY female. Kwa mwisho wa siku XY hatuitumii sana tena kwenye determination of sex, kwa sababu tunakuwa na kuna jinsia ya kike ambao ni XX, kuna jinsia ya kiume ambao ni XY, kuna jinsia ya genetically kike, phenotypically mume. Kwa hiyo tunasema kuna XX male, kuna XY female. Kwa mwisho wa siku XY hatuitumii sana tena kwenye determination of sex, kwa sababu tunakuwa na XX male na XY female. Hivyo vya kitaalamu taviacha kama vilivyo. Lakini ukiangalia huo ndo inavyotakiwa kwenda kuwa normally, kwamba mtu tunapoanzia na jinsi tunavyoenda taratibu mpaka tunapojitenga kuwa mwanamke na kuwa mwanaume. Kwa kitu chochote kinaweza kutokea kwenye huo mtiririko. Hapa nadhani umeonekana vizuri, una maneno mengi ya kitaalamu. Kwa hiyo kuna vinasaba, kuna genes, kuna pa kuanzia, kuna genes zenyewe, kuna vinasaba, kuna hormones, kuna vitu vingi vinaweza vikatokea hapo katikati. Kwa kuna upande mmoja hormones kuzidi, upande wa pili kupungua, au genes kabisa, maumbile kabisa kuwa yana jinsia mbili kabisa. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukawa na jinsia kwa nje tunamuona ana jinsia ya kike, lakini ndani ana jinsia ya kiume. Lakini tunaweza tukawa tunamuona ana jinsia ya kiume na ndani ni jinsia ya kiume, lakini hiyo jinsia ya kiume haijajidefine vizuri, haijajionyesha vizuri sana, ambayo unaweza ukafanya kitu akaweza kwenda na jinsia ya kiume. Lakini kuna ambaye ana jinsia ya kiume upande mmoja, upande wa pili ana jinsia ya kike, ambao tunawaita ovotestis. Yani huku ana ovary, huku ana testis. Kwa huku ana vipande vya kiume, huku ana vya kike. Au wanakuwa na challenges kidogo ya kuwa. Kwa kuna wale utakawapata mapema na wale utakawapata wamechelewa. Wakati wa kuzaliwa, akizaliwa mtoto ndio ile tunaita ambiguous genitalia, yupo unamwangalia uone ni mume ni mke, huwezi kudefine. Au anakuwa unamuona mume kabisa lakini hana korodani, au unamwona ni female, unamwona ni refu lakini ni kwa hiyo unashindwa kusema hiki ni kisimi au huu ni uume. Lakini pia wale wanaochelewa tunakuja kuwapata kwenye wakati wa kubalehe. Kwa anakuwa unamwona mwanamume anaenda anafika pale anavunja ungo, anafika kwenye balehe anavunja ungo, au anakuwa mwanamke lakini hapati hedhi, havunji ungo. Huko kote ameenda mwanamke, akifika pale anakuwa havunji ungo, kwa hapati hedhi kabisa. Au anakuwa unamuona ni mwanamume lakini ana manyonyo, tumbo la uzazi, tukatoa manyonyo, tukabana mirija yote. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kumsupport kwa homoni. Kwa hiyo tunampa mwanzoni tunampa testosterone za kumchoma, lakini baada ya hapo anaendelea na ya kupaka Ambacho kichwani kwake anajua kabisa yeye ataendelea ku act kama mume na atakuwa satisfied kwa sababu mentally imeshakuwa hivyo, lakini anajua kabisa kwamba hatapata mtoto. Hilo analijua kwamba hatapata mtoto, lakini yupo anaendelea saizi, anafurahia maisha yake, anakuja anasalimia, ameshatoa jino, kwa hiyo hatembei tena hivi, anatembea vizuri kama mwanamume, lakini anajua kabisa mimi siwezi kupata mtoto. Kwa kuna scenario tofauti tofauti. Kwa mfano saizi Muhimbili tuna watoto kama 35 hivi ambao tunao, wengine wameshafanyiwa procedures na wengine wako kwenye pipeline. Tuna wakubwa wachache, kwa sababu hata wakubwa wakija, kwa sababu ni kitu kilichoanzia utoto, inabidi wadili na madaktari wa watoto kwa tuna diagnose sisi. Kwa tuna wakubwa kadhaa pia ambao wapo kwenye database yetu, lakini sasa maamuzi huwa hatufanyi haraka, tunafanya taratibu kidogo kumpa muda. Sasa hiyo tunaandika sisi, lakini inaishia kutoka kwa mkurugenzi wa Muhimbili inaenda vizazi na vifo. Kwa tunaweza kubadilisha jina Rita na inaenda mashuleni. Kumbuka wengine walikuwa male, sasa inabidi aende girls school. Wengine ambao bahati mbaya tunazipata ni kwamba wanatoka, kwa mfano mwingine alikuwa anakaa Mbagala, familia ikasema haiwezi, na ile tumekuja kumwangalia alikuja akiwa na 25 years, anavaa kike, kila kitu kike, lakini shida yake anasema yani anatamani kuwa na boyfriend, lakini hawezi kuwa na boyfriend kwa sababu akiambia boyfriend atasema wewe ni mwanamume mwanamke, mimi nakufanya nini wewe? Kwa wapo ana hiyo, kwa yeye tayari anajua kabisa ni mwanamke, anajua ni mwanamke, lakini ile nani imekuwa kubwa kwa sababu ana homoni za kiume nyingi. Kwa hiyo tunachofanya ni kumfanyia surgery, kupatengeneza pale ili abaki na visimi cha kawaida na kumpa homoni, vichocheo vya kusuppress sasa ile ya kiume kusudi ya kike iwe more prominent. Nadhani nimejibu swali lako. Kuna lingine?
Kuna principle tunasema kwamba hakuna mwanamke asiyezaa, lakini wana